Kushirikiana nasi, wasiwe na wasiwasi, hawawezi kudhuriwa. Lakini baada ya kuona hii changamoto ni kubwa, tumejaribu kutafuta namna ya kutatua tatizo la jumla, na kwa hali hiyo tumeanzisha utafiti mdogo ambao sasa utajaribu kuangalia changamoto zote zilizopo kwenye AMCOS. Huo utafiti mdogo utasaidia kutoa suluhu ya nini kifanyike, kwa sababu imeonekana kweli kuna tatizo kubwa sana katika uvunaji. Kwa hiyo maafisa watakuja na watawahoji kwa namna ya uhuru tu na uwazi, na hawatakwenda kwa viongozi tu, watakwenda kwa wanachama. Huo utafiti utatusaidia sana kutoa suluhisho la jumla, nini kifanyike katika changamoto ya uvunaji, kwa sababu wakati mwingine sio rushwa, lakini kuna upendeleo, lakini rushwa inatajwa. Kwa hiyo tunaomba wawe na utayari wa kushirikiana na TAKUKURU katika huo utafiti mdogo, nao utasaidia ili kushauri vyama, lakini kuishauri serikali namna sahihi ya kushughulikia hii changamoto. Inaonekana vyama vingi vina hiyo changamoto. Asante Mheshimiwa Mkuu.
Haya, ndugu zangu, nafikiri tunaendelea. Tunaomba mkae nyie viongozi wa AMCOS, lakini tukimaliza kikao bakini muonane na mrajisi na watu wengine, tupate mkakati wa kwenda mbele kuanzia hapo. Sogeni hivi, lakini ni vizuri tukaja huko kwa hakika, tutatembelea tembelea baadhi ya maeneo. Tunahitaji zero tolerance kwa swala linalohusu rushwa. Maana AMCOS ni kusaidia hawa wakulima wadogo wadogo. Tukiendekeza rushwa hatutatoka. Sasa anza mfano wa hilo, lakini vile vile unaweza ukabadilisha, eh? Kama analeta majungu shida, msemeni unakata kwenda hivi, ukirudi si unakata eh. Haya, nendeni tu wakae.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nimalizie.
Aha.
Kuna benki inaitwa TIB. Ilikuwa TIB ilikuwa imekopesha vyama karibia 6, na juzi nimemwandikia
Okay. Katika hizi
kuna baadhi ambao viko hapa, na juzi nimemwandikia kamanda wa TAKUKURU kumwomba msaada. Kuna chama kingine kinaitwa Mtibwa SACCOS, nilishampelekea
mbona natoka toka nje ya eneo hili?
eneo hili mkuu, taarifa zao za ukaguzi ziko tayari na nitaziandikia nizipeleke kwa kamanda wa TAKUKURU.
Hebu tujue kama tutapata muda tena kukutana hapa.
Naomba niahidi hilo.
Ungepasuka hapa tuambie wabaya wote hawa.
Mbaya anayetajwa zaidi ni RCGR.
Haya, umesema nini?
Mbaya anayetajwa zaidi ni RCGR.
RC.
RCGR Ruhembe ndio anayetajwa sana.
Halo, sogea huyo huku, mimi sijasikia hilo jina. Njoo, ndio yule anafungua mlango. Mwachieni nafasi. Yuko wapi? Wenzenu wanapiga simu, wanaandika message hata kwangu, hata kwa viongozi wa taifa. Wanasema hii si moto ya ajali. Inawezekana ikawepo moto ya ajali, lakini mioto hii mingi si ya ajali. Watu wanakusudia kuchoma ili aingie kuvuliwa. Hilo ndilo linalotokea, na hiyo ndio inatokea. Sasa tunapata mongali hela. Kuna rafiki yangu ameshusha na data mpaka kidogo nisimame, unajua goli kidogo ipande, hela nyingi namna hiyo kuondoka, hapana. Lakini ukiangalia tunaleta makusudi. Haya, twende taratibu, twende tutaelewa. Mimi nimesikia kauli ya mawaziri, japo wengine wenu wanasema ile kauli ni ya mkuu wa mkoa. Ndio ni ya kwangu, maanake na mimi ni sehemu ya serikali na mimi nasimamia. Mimi ndio rais wa nchi hii, wa mkoa huu. Mkoa huu matamko ya serikali halali lazima nisimamie. Sasa haya ndio yametokea. Ili kukwepa mioto isiyo na sababu, tuheshimu utaratibu ule tuliowekeana, basi Ambaye tunachoma wenyewe. Lakini sio ninyi mnalalamika, hata wale wengine walioko kwenye queue wanaosubiri ratiba ya kawaida wanasema unatoka kwenda kuchoma kwa kuhangaika na miwa uliochomwa, na sio tunachoma huko. Si ratiba hamna tena, tunakimbizana na moto. Sasa na mimi nachoma, ukimaliza hiyo ekari 1000 rudi huku, alafu ukimaliza huku kula unachoma. Hakuna mtu tena kusimamia utaratibu, hakuna. Na tunaenda pabaya. Nataka niwaambie, tusifanye siasa kwenye jambo linalohusu maisha yetu.
Mara kwa mara mioto hii inachomwa mashambani wakati ambao moto unakuwa haujulikani umeanzaje, kiasi kwamba kutrace mtuhumiwa inakuwa sio rahisi. Ni calculated accidents, wanatengeneza matukio ya moto wenyewe kwa wenyewe, wanatuhumiana. Kuna utaratibu wa kuvuna miwa kwa ratiba. Sasa wale ambao wanaunguliwa moto wanasema ajali imetokea, wanakuwa wapo kwenye ratiba. Kwenye ratiba hawajaunguliwa. Na hizi ni elements za kwamba ajali hizo sio za kweli. Kwa ujumla, mpaka sasa wale watu wamekaa kikao mwanzoni kama kulalamikia polisi kwamba moto unapotokea tuna issue RB. RB ile inatumika kwenda kuhalalisha kuvuniwa miwa. Sasa tukawaelekeza kwamba RB ni report book reference number ya case file kwa mtu yeyote, hata kama amebakwa na makosa mengine anapewa RB. RB ni report book reference case number, ambayo ukifuatilia faili lako utaambiwa hii case number anayo mpelelezi fulani fulani. Sio disposal ya case, sio disposal ya kesi kwamba kesi hii tumepeleleza sasa mwisho nenda uvuniwe. Haikuwa maana yake hiyo RB. Kwa hiyo tukawaonya kwamba RB isigeuke allowance ya kwenda kuvuniwa mpaka kesi ipelelezwe, japo kuwa upelelezi huu ni kidogo sio mwepesi, kwa sababu wanachoma ni mbali, mashamba yako mbali, na unafika wakati tukio limeshatokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa tabia ya mioto inayochomwa, ya kubagua miwa, ya kuchagua wakati wa kutokea moto, tunaamini huu moto wanajichoma wenyewe mashamba. Kuja mkulima akimtuhumu mtu mwingine directly ni moja.
Moja.
Kesi zingine zimechomewa na watu wasiojulikana.
Haya, hiyo moja iko wapi?
Hiyo kesi iko kituoni na kwa kadiri ya upelelezi imekosa ukweli na yenyewe.
Investigation imeshafanyika vizuri? OCCID yuko wapi? Status ya hiyo kesi iliyoletwa officially kwa kufuata utaratibu ikoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kesi moja ambayo iko sasa afande OCD na portion ya kesi hiyo bado hatujapata ukweli. Wanamtuhumu Mzee Mkamila kufika eneo la tukio na kukagua ile eneo iliungua eka 30.
Mzee nani? Mzee nani yuko hapa? Yuko hapo?
Lakini
Hayupo. Lakini ndiye anayetuhumiwa. Imechukua muda gani hiyo kesi kumalizika? Utafiti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekwisha mhoji Mzee Mkamila akanusha hilo, akasema akadai moto umetokea kwa mashamba mengine ya jirani. Kwa bado tunafuatilia kwa wengine, majirani wengine tuweze kupata uhakika sahihi vizuri.
Sasa hiyo shamba lina ukubwa gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kama eka 50 jumla ya watu walioungua eneo hilo.
Sawa. Sasa wakati mnapelekana polisi mahakamani, I mean mahakamani whatever, mimi nafikiri yule alistahili kuokolewa kwa sababu iko kwenye mkataba, kesi nayo ilipitika. Hiyo moja walau. Hizi zingine ambazo hazikufuata utaratibu, mimi naelekeza fuata utaratibu. Niwashukuruni sana kwanza kwa utulivu, pamoja na kuwepo kwa tatizo, lakini mmekaa kwa utulivu wa hali ya juu. Tumejadili, tumefikia mahali fulani. Najua hatukuchukua mawazo ya kila mtu, kwa sababu tungehangaika basi tusingemaliza, hata tungepewa wiki nzima tusingemaliza. Tumeshapata shida ipo, lazima tutafute pa kuanzia katika kutatua shida iliyopo. Kwa hiyo niwashukuruni nyote kwa kutulia, lakini kwa michango hiyo ambayo mmeonyesha, mmechangia, yote yako katika positive way ya kumaliza hili jambo. Lilionekana ni kubwa, liliingiliwa na siasa na ikataka kutuyumbisha. Tusingeweza kusimama kwa kweli, tungetoka nje na kuonekana eneo hili halina amani tena. Amani ambayo tumetumwa na Mheshimiwa Rais tuisimamie kwa nguvu zetu zote. Amani ambayo ingetoweka hapa tusingepata nafasi ya kuzungumza leo. Amani ambayo ingetoweka tusingepata nafasi ya kwenda kuendelea kuvuna. Tungeendelea kukimbizana huko kwenye miwa. Sasa nafikiri hili mmeliona na sasa tumejadili kwa umoja wetu na tumefikia mahali.